Wakati wa jua kali na ghasia kubwa, vita imetanda. Ni vita ya Wanaisraeli pamoja na watu wa Palestina, vita ambayo iliwafanya Wanaisraeli wengi watoke barani Ulaya waelekee katika ardhi ambayo Mwenyezi Mungu aliwahi kuwaahidi kipindi hicho cha Nabii Musa. Katika historia, mnamo mwaka 1945 nchi ya Marekani ilishirikiana na nchi ambazo zilimsapoti Mwanaisraeli kumpatia sehemu kukaa kwenye ardhi ambayo alimkuta Mpalestina akiishi. Mengi yaliandikwa, mengi tulisoma shuleni, lakini mpaka sasa hatujui ni nani ambaye ana haki. Kwa upande wa vitabu vya Mwenyezi Mungu, Wanaisraeli wana haki na ardhi yao, lakini kwa upande wa kijiografia, Wanapalestina ndo wana haki kubwa ya ardhi yao ambayo waliitengeneza kwa zaidi ya miaka 1000. Turudi kwenye mada kuu ambayo tutaangaza mpira wa miguu. Tukitizama soka la mpira wa miguu limekuwa sana kiasi cha nyota wengi barani Ulaya kucheza kwa mamlaka. Kuhusu mamlaka nitamzungumzia Cristiano Ronaldo, mshambuliaji wa muda wote ambaye amefunga mabao mengi kiasi cha kutangazwa kuwa mshambuliaji bora duniani ambaye hajawahi kutokea. Ronaldo kipindi chake ambacho anakuwa alianza jitihada za kuwasaidia Wapalestina. Wapalestina ambao walipingwa duniani kote. Barani Ulaya, ukiwa ni mtu ambaye unawasaidia watu wa Palestina, basi utakuwa ni mtu ambaye utapingwa na vyombo vya habari, utapingwa nchini kwako, utapingwa na watu wengi ambao hawatahitaji wewe uwasapoti wana Palestina. Cristiano alianza mapenzi yake kuwasapoti wa Palestina kitambo sana. Akiwa jijini Madrid akitumikia klabu yake ya ndoto ya Real Madrid, aliwahi kutoa kiatu chake cha dhahabu na kwenda kukipiga mnada. Kisha pesa iliyopatikana aliipeleka kwa wahanga wa vita nchini Palestina. Moyo wake ulivuja damu sana pale ambapo aliposhuhudia Wanapalestina wakilia, wakidhoofika, wakipata tabu kiasi cha kushindwa kuonesha hisia zao. Baada ya Ronaldo kucheza soka kwa muda mrefu sana, alicheza jijini Manchester, akafata Madrid, akaenda Turin kwa bibi ndani ya Juventus na kumalizia soka lake Manchester. Lakini bado alihisi barani Ulaya watu wanamtafuna, watu wanamtafuta kweli kweli, na aliamua zake arudi Saudi Arabia. Katika ndoto yangu ya siku ya jana nilishuhudia vitu ambavyo sikuwahi kusema kwamba nitawahi kuvishuhudia. Ronaldo katika ndoto yangu niloota miaka 5 mbele atakuwa ni mtu ambaye atatamani kubadilisha dini na kuwa Muislamu kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya tangu alipoanza kuisaidia nchi ya Palestina. Ronaldo kwa sasa anaishi kwenye nchi ambayo anaisikia amani kweli kweli. Anaishi kwenye nchi ambayo kwa sasa hakuna mtu anambughudhi. Anashinda mabao anayotaka, anaishi maisha ambayo anayataka yeye. Palestina, Uarabuni pamoja na Saudi Arabia ni nchi ambazo zinamsapoti sana Mpalestina. Moja ya kitu ambacho kilimfanya Cristiano kwenda kwenye nchi ya Kiarabu na kucheza soka safi bila upendeleo. Cristiano na asili ya kubadilisha dini ya Kiislamu, je, itatokea kweli ama ni ndoto za abunuwasi ambazo sisi kama sisi tunaota siku hadi siku? Msomaji wa makala haya ni mimi Wahabi Rajab, pia na mwandishi wa makala haya ni mimi Wahabi Rajab.